Majina naitwa Bianca Segumba, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Mazimbu. Mimi ndiye mshindi wa Spelling Bee Competition 2022.
Sasa tunakwenda kumpatia kitita chake. Tuko tayari tumpatie? Moja. Twende wote.
Mimi shule ya msingi nilisoma Chifu Albert Luthuli. Ni ya serikali tu, sio ya private wala sio ya mtu binafsi, ni ya serikali tu. Ushindi huu yani nimefurahi kweli, yani nimefurahi sana kupata ushindi huu. Nilikuwa nafanya juhudi, najitahidi kusoma hizi spelling bee katika yale maneno tuliopewa 450. Yani kwa kweli ushindi huu ningekuwepo peke yangu nisingeweza kuupata. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mama yangu ambaye alinisaidia sana katika shindano hili. Pili, ningependa pia kumshukuru pia na kaka yangu vile vile, alikuwa ananisaidia, alikuwa ananiongoza hivyo hivyo, ananiuliza, namwambia kaka niulize ili nijue nimefika wapi. Kwa upande mwingine, ningependa sana kumshukuru mwalimu wangu Madam Mwakibete ambaye naye alinisaidia sana katika hili. Aliniongoza kwamba nisiwe na hofu, nisiwe na uoga wowote. Pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa rafiki yangu ambaye ni Abigaili, ambaye tulikuwa tunashirikiana naye pamoja kwenye mazoezi yetu ya Spelling Bee. Tulikuwa tunaulizana maswali ambayo yayo yalikuwa yanahusisha hilo shindano, zile topic ambazo ziliongezewa. Mimi maoni yangu kwa ujumla, nilikuwa ningeshauri kwamba hizi shule zingine ambazo zimebaki nazo zingepata nafasi kujiunga na hii competition ya Spelling Bee. Kwa sababu kwanza hii Spelling Bee competition inasaidia sana. Kwanza unaweza kama mwanafunzi inaweza ikakusaidia baadhi ya misamiati ni mingi sana ile. Baadhi ya misamiati inaweza ikakaa kichwani na ukaelewa vizuri. Mimi naamini kwamba yani haya yote ambayo mimi nimefanya, naamini kwamba hii ni mojawapo ya baraka au matokeo ambayo yametokana na kumsaidia mzazi wangu kazi na kupangilia vizuri ratiba, ni wakati gani ambao unamsaidia mzazi kazi na wakati gani wa kujisomea. Kwa hiyo nawashauri wanafunzi wenzangu, mjiwekee muda maalum na upange muda na ratiba ambayo ni wakati gani na muda gani unamsaidia mzazi kazi na muda gani au wakati gani utafanya mambo yako ya kujisomea na shule.